Kiandika Joramu Nkumbi, anasema uzalendo kindakindaki.
Ndio, ndio.
Nimejaribu tu kumeibia tu kidogo kukutana na kitabu kingine kimeandikwa Mwanamke na Uongozi, ambacho pia umekiandika wewe.
Ndio, ndio. Nimekiandika, ndio.
Da, hiki kinamfaa kija hiki kitabu ambacho ni Mwanamke na Uongozi.
Hicho
Lakini hapo kuna kitu
ndio kina,
Bila shaka kinanifaa.
kuna sehemu umeweka hapa funguo na funga semi Bibi Titi Mohamed.
yeah, nimemwakisi mwana mama huyu Bibi Titi Mohamed. Mara nyingi tunapozungumza watu waliochangia katika harakati za Tanzania tunawataja sana wanaume, na wakati mwingine tunasahau mchango ambao wanamama walifanya. Na ninapomwangalia Bibi Titi na kumsoma historia yake, alikuwa ni kama mtu ni kama alikuwa mtu anayeandalia mapito ya bwana mkubwa. Kabla Mwalimu Nyerere alikuwa hajasimama, alikuwa anaanza kusimama Bibi Titi kwanza, alafu ni kama shamba kulilimalima, alafu Mwalimu ndo aje kupanda zile mbegu za ukombozi. Kwa hiyo Bibi Titi amefanya kazi kubwa sana. Na pia Mwalimu alipotoka Edinburgh ni msomi sana kitaaluma, na uzungumzaji wake jukwaani ulikuwa ni kama mtu anayetoa hotuba chuo kikuu. Kwa hiyo kupanga, anatumia Kiswahili sanifu, ameandika na nini na nini, ambayo ilikuwa ni kazi sana kuwagusa watu kihisia. Lakini Bibi Titi alikuwa akisimama, ni rahisi kuzungumza na watu. Ni kama pia alimpa Mwalimu darasa namna ya kuhusianisha kauli zake na hisia za watu. Kwa hiyo naweza sema alifunzwa na mama yule wa Pwani kwamba unapokuwa unazungumza angalia watu. Watu walikuwa wanalalama, wanamwambia Bibi Titi, mbona huyo ndugu Nyerere anazungumza na sisi anasoma? Sawa sawa, kwa nini anasoma? Sisi tunataka tumuone uso wake akitusemesha sisi kama wewe unavyotusemesha.
Tuone bashasha lake,
Sasa ndio Bibi Titi aenda kumwambia Mwalimu, unajua nini?
Bashasha.
Hawa watu wanataka uzungumze nao. We usione kama usizungumze kama unazungumza na wanazuoni, zungumza na wananchi katika level yake.
uwatazame.
Nafikiri hilo somo alilielewa mpaka maisha yake baadaye ya kuwa rais. Alikuwa akimaliza kuandika mambo yake, halafu anaelezea kwa Mama Maria, halafu Mama Maria anamwambia umenielewa? Mama Maria anamwambia ndio nimekuelewa. Anasema kama wewe umenielewa basi Watanzania watanielewa.
Kwa hiyo unaendelea kuona nguvu ya mwanamke na nafasi ya mwanamke, kwa sababu kama alikuwa anamuelezea Mama Maria, alafu Mama Maria anamwambia nimekuelewa, ndo anaamini kwamba na wengine watanielewa.
Mwanamke hakuwahi ndio. Na Mama Maria kuna sehemu anasema Mwalimu alikuwa na kipawa cha kuvunja vunja mambo magumu na kuyaeleza kiurahisi kama Bwana Yesu.
Unaona mchango wake.
Kwa hiyo kipimo cha uelewa alikuwa anakitumia kwa mke wake. Naona sasa ndio. Kwa hiyo wanawake hawakuwahi kuwa duni. Labda tu ni lakini soma historia. Ni Sara alibadilisha historia ya ulimwengu wetu huu baada ya kumwambia Ibrahimu, enda na mjakazi huyu. Ibrahimu alikuwa ana hilo wazo, akapewa wazo na huyo mwanamama, hatimaye Ibrahimu akafuata ushauri wa mama na dunia haijabakia kama ilivyo hivi.
Safi sana. Tukibaki hapo hapo kija samani kidogo.
Ndio, ndio.
Mimi nasema katika pekua pekua yangu si ndo tundu nikagundua kwamba ameandika kitabu cha Mwanamke na Uongozi.
Ndio, ndio.
Kuna vitabu vingine ambavyo amekwisha andika?
Ndio, nimeandika vitabu, kwa mfano kitabu cha Mapinduzi ya Lugha.